Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diva the Boss ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwa mumewe, licha kwamba watu kila siku anamsema kwa maneno machafu na mabaya kwamba bwana amejitapa kote huko, mwisho wa siku ameangukia kwa mganga wa kienyeji, lakini yeye hajali, anaonyesha upendo kila kukicha.
Yep. Sawa. Wa hali ya juu.
Ameweza kumposti hapa mumewe, alafu nakuja na kuandika, nitajuapo mapenzi huwa naipata picha yako kwanza, alafu naipata yangu na huwa inaniliwaza. Yaani kama mke wako halali kabisa, naomba kusema mimi nakupenda sana mume wangu wa hali na mali, kwa shida na raha. Na kusema ukweli, asante sana kwa kutafuta watu wanifundishe kupika, Sheikh Abdurazak Salum. Ila asante umenipa familia yenye upendo na mawifi. Jamani, mimi nawapenda sana. Trust me, ni wewe peke yako huko moyoni mwangu. Mimi na wewe ni mpaka milele. Wazungu anasema this is forever. Kama kuna anaikaa kuhesabu, ahesabu mpaka imla, ila ndo hivyo. You are my forever, my man, my priority. You love me better, better than I love myself. Na nakuombea milele, such a sweetheart. Nashukuru baraka zake Maulana, yani mimi ni wale wake, akiwa wako, yani tukiwa wote, na hakikisha we live in a moment, tena on a full smiling and happiness, yani all over. Ukitaka ukitoka na kuacha uenjoy, nataka uwe na furaha wewe na mimi. Naitumia SWOT analysis mpaka kwenye ndoa. Weakness pamoja na strengths zako na zangu zinatupa baraka zaidi, na hasa wacha tu focus zaidi kwenye love, love, love. Nilimwomba Mungu anipe mume mweupe handsome anayejua lugha zaidi ya tatu ikiwemo Kiingereza, na amenipatia vile nataka. Kwa mahaba unayonipa, unanipa mahaba ya milioni 500. Anasema kwamba your love is a billion dollar love mia more. Anasema sijitapi, ila jamani nina enjoy sana. Licha yote unatimiza wajibu wako wote kama mume wangu ya Rabi. Umenipa wakwe wenye upendo. Yaani amani yangu ni kuona tunafurahi, tuna furaha na tunatabasamu na tunaendelea kuwa zaidi ya mume na mke, sababu sisi ni marafiki zaidi na zaidi na zaidi. Wewe ni roho yangu, kiboko yangu, halali yangu, mume wangu. Wallahi sijawahi kupenda kama hivi, ila kupendwa sana ni raha sana, kupendwa sana aisee ni raha sana jamani. Ndio maana na kuposti posti ili nikuone tu sura yako kwenye Insta yangu nipate huba hulu. Anasema na richa yote unaenda nipa sherehe ya harusi ya moto ya ndoto zangu. Anasema hii ni zaidi ya baraka. Anasema I see, I respect and I value kila move ambayo tunapiga. Nakupenda sana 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 jamani, I can't even breathe, siwezi hata kupumua, yani jinsi ambavyo anakupenda I say. Anasema kwamba you are my baby, happy Sunday my love, most few days before our big wedding celebrating, classy filled with love and happiness. Akaweka emoji ya kopa upendo, lakini upendo wa 4.
Wa 4. Tuna promote 4.
Anasema kwamba huyu mwanaume anajua lugha tatu kama ambavyo alikuwa anataka.
Alikuwa naomba nipate mwanaume anajua lugha tatu. Kiingereza kikiwemo, kona Kiswahili labda na kingine Kiingereza na kingine kingine.
Kwa hiyo maana yake huyu anajua Kiswahili, Kiingereza na Kiarabu.
Okay. Na sasa Diva si akijui Kiarabu.
Si lugha tatu ikiwemo Kiingereza.
Labda na kingine, labda ni Kifaransa.
Kwani ndivyo alitaja lugha tatu za aje? Yaani wewe hata kama unajua kikabila chenu, Kiswahili na Kiingereza, maana yake lugha tatu.
Mbona vigezo vidogo vidogo sana hivyo? Mbona mwenyewe na hizo sifa ninazo? Okay, ongea bana Diva.
Na mimi alafu mimi sio lugha tatu tu.
Nyingi sana.
Makabila ya watu najua kama manne.
Ama kabila yenyewe hatuhesabu kama ni lugha. Hizo hayo ni makabila tu, ni kabila kama kabila. Lakini lugha tunaongea ile international language yale sasa ni Kiswahili fresh hivyo yani. Mambo ni moto. Diva the Boss, hongera sana ise.
Hongera sana Diva the Boss. Baada ya kusema hivyo naona comment za watu hapa ni nyingi. Alafu anasema kwamba alafu na dini unaijua? Nyie Diva watu, nyie Diva wetu kapenda mpaka akapenda tena.
Huyu hapa mwingine, huyu hapa anamwambia kwamba alafu huyu mwanaume na dini anaijua.
Dini naijua. Okay.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba dada anajimaliza huyo, tunatunza tu sisi.
Wanaishi nalo. Kwamba ipo siku itafikia wakati tutakukumbusha. Diva sio kusema kwamba hauna ujanja, haujiwezi kwa mwanaume, wanaosema waseme, lakini yeye kasema kwa sababu anampenda kweli. Kaandika kitu ambacho
Akasema kwamba nimeangalia picha zako nimecheka, ndo maana na makasiriko ya hovyo, pumbavu mkubwa wewe.
Diva.
Kwa huyu mdada aliyesema dada anajimaliza huyu
Kwa, ana tatizo gani huyo dada?
komwe.
Okay. Kwani ni komo ni tatizo jamani? Eti nimecheka bana.
Mwingine akasema kwamba Masingo, naomba tukopi caption kwa matumizi ya baadaye.
Masingo boy, Masingo lady.
Boy.
Kwamba tuishi nalo tu, ipo siku tutaitumia. Diva ashajilipua huku na mabomu ya Putin, acha tuone baadaye itakuwaje. Lakini kapenda mwenzenu, mwacheni apende, kapenda kapendeka kweli na yeye.
Anasema kwamba wale tulio kwenye ndoa miaka 4 na kuendelea, tuache kwanza au tumwambie ukweli?
Kwamba yaliyomo ndani ni yapi?
Tumwache kwanza au?
Mpeni muda kwanza, asije akaishia njiani.
Kwa sababu kwamba wanatumia nguvu nyingi sana kuaminisha, maana unajua wanaume akili zetu.
Okay.
Sasa kwamba yani sisi tusome lote hilo, labda Yanga waandike. Kwa sababu kwamba jamani, akachukua mke bure badala ya kulipa milioni mingi mingi. Kweli uzee kijana. Mwanamke anasema niitwe tu mke wa mtu. Sasa kwamba kweli uzee ukija, mwanamke anasema niitwe tu mke wa mtu.
Naomba niitwe tu mke wa fulani, kwangu itakuwa ni furaha tosha kabisa, sitaki mengine.
Watu wanasema kwamba si unamwona hata Diva anasema kwamba hivi kwa upendo ambao unanipa ni zaidi ya milioni 500.
Zaidi ya milioni 500, mapenzi yako ni ya dola bilioni sijui huko. Kwa mapenzi yake yani hadi ile pesa ameshasahau. Alikuwa anatuambia kwamba mali yangu milioni 500.
Anaikumbuka, si ndio maana anigusia gusia.
Anakuwa anaandika andika ili kuwapotezea watu, yani haina thamani yani milioni 500, ila mapenzi anayopata ni kweli. Na hata mshikaji alimwambia kwamba Diva, wanaume ambao ushakuwa nao wanaume walikuwa wajui maana ya mapenzi. Ndio maana nilikuwa nakuchezea, bado unakuwa bado ukawa unatamani kupata pesa, kupata mwanaume ambaye atakupa pesa, lakini kuna watu ambao wanajua mahaba mapenzi mpaka kiasi kwamba hata pesa utamani tena. Diva amekutana nayo, kutana cha mbavu. Tayari sana ise. Ngela sana Diva.
Bwana, sisi tusiongeaje sana, wewe sijui una maana gani bwana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.